Zikiwa zimepita siku chache toka kuripotiwa kwa kifo cha mama anayedaiwa kuuawa na mtoto wake ambaye ni pacha akishirikiana na waganga wawili wa kienyeji mkoani Kilimanjaro kwa tamaa za mali baada ya zaidi ya milioni 60 za kustaafu za mama huyo kutumika kuwalipa waganga bila mafanikio kwa lengo la kujitibu. Mdogo wa marehemu amezungumza na GADI TV na kutuelezea mengi zaidi, huku akiomba kutokuonyeshwa sura yake kwa ajili ya sababu ambazo hakuwa tayari kutueleza. Ikumbukwe ni zaidi ya miezi 10 mwili wa mama huyo wa mapacha wawili na wa pekee Wendy na Loncy ukiwa umefichwa kwa siri kwenye shimo, huku Wendy akidaiwa kuwaongopea ndugu zake kuwa mama yake yupo nchi ya India kwa ajili ya matibabu ya operesheni ya kichwa. Mimi ni Regina Baltazari na hii ni GADI TV.
Mimi ni ndugu wa huyu binti ambaye ni marehemu, na nakumbuka tangu mwaka jana mwezi wa 12 nilipita hapa nikienda nyumbani. Kwa hiyo nikapita kwa jaribu kuwasalimia, na kweli Disemba hiyo nilimkuta huyu binti ambaye ni Petsy, tukasalimiana kila kitu, tukakubali, tukamaliza. Mimi nikaenda kwenye shughuli zangu, maana mimi nakaa Arusha. Kwa hiyo mwezi wa pili nilipita tena nikakuta Petsy hayupo, lakini nikamkuta huyu binti ambaye ni Wendy. Nikamuuliza vipi mama, akaniambia mama anaumwa kidogo, tumempeleka kwenye matibabu. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, nikaendelea na shughuli zangu. Mwezi wa tatu, wa nne ikawa inaendelea hivyo hivyo, napita, lakini binti ananiambia mama yuko kwenye matibabu. Nikawa nawasiliana na ndugu wengine. Mwezi wa saba nakumbuka nilimuuliza kakao ambaye ni Robi yuko Uingereza. Nikamwambia Robi, vipi nasikia Petsy yuko India, una taarifa zozote? Akaniambia mimi tangu Disemba ni mwisho nimeongea na Petsy. Lakini Wendy ananiambia mama yuko huko anatibiwa. Yaani nikamwambia okay, na ni taarifa ambazo mimi ninazo. Tukaishia hapo. Kwa hiyo nikawasiliana tena na mtoto wake na pacha wake huyo binti ambaye yuko polisi. Anaitwa Loncy, yuko Uarabuni. Nikamwambia vipi nasikia mama unaye wewe huko? Akaniambia mimi mama. Baba mwisho nimeongea na mama ni tarehe 27 au 28 Disemba. Tangu wakati huo sijaongea naye, na kila nikimuuliza Wendy, Wendy ananiambia mama amezidiwa, hawezi kuongea. Akizinduka, akiamka tutakupa uongee naye. Ikaenda mwezi wa 7 wa 8, mimi kidogo nikawa suspicious. Nikasema hii labda kuna tatizo. Kila ndugu naye jaribu kuwasiliana naye anasema hana taarifa zozote. Kwa hiyo nikasema hili swala kwa sababu kuna sheria na kuna utaratibu, labda tujaribu kuingiza hiyo system ya serikali watusaidie. Nikaenda polisi nikafungua jalada la uchunguzi ili tuchunguze huyu binti yuko wapi. Anyway, kwa hiyo wakaniambia una suspect nini? Nikasema mimi ambaye tunahisi anaweza akatupa taarifa au akatusaidia ni binti yake ambaye anaitwa Wendy. Kwa hiyo kweli polisi walikuja, walimkamata Wendy, akaenda akaweka lock up. Baada ya siku 2 au 3 nilikuja polisi nikajaribu kuomba Wendy aje nionane naye nimuulize labda anaweza kuniambia ukweli. Kwa hiyo ilisaidia kidogo, aliniambia kuna mwanamume ambaye ni mganga, ni hawara yake, yuko Korogwe. Nikamwomba, je, unaweza kumsaidia simu? Akanipa namba za simu ambazo zilikuwa kwenye simu ambayo imekamatwa polisi. Kwa hiyo nikawapa taarifa polisi, wakamtrack, kweli bwana yuko Korogwe. Kwa hiyo baada ya muda mfupi polisi walifanya utaratibu wao. Ikaandaliwa gari, tukatoa gari, ikaenda yule bwana akakamatwa. Yule bwana kukamatwa akaletwa polisi, yeye nadhani alitoa ushirikiano pia, akamtaja mtu mwingine ambaye anaitwa Omari. Polisi wakaendelea, wakafanya taratibu, wakaenda wakamkamata Omari. Uzuri ni kwamba Omari alivyokuja, Omari aliweza kudiriki na kukubali kwamba yeye ndio alifanya yote hayo, na akaja akaonesha eneo kwamba yule mama nimemuua kweli na yuko hapa. Wakafukua hilo kaburi na kweli tukamkuta yule binti. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na mambo ya kwamba limeshatokea. Sisi kama ndugu tujaribu kufanya utaratibu wa kumsitiri huyu binti, tumrudishe kule ambako walishamtanguliza.
Labda kwenye taarifa za kuuza maeneo hizo unazizungumziaje?
Yeah, of course tulikuwa ni kila nikipita nasikia kwamba huyu binti ameuza mahali, ameuza hapa. Lakini cha ajabu nilijaribu hata kutoa taarifa kijijini kwamba anawezaje kuuza hivi vitu wakati wahusika hawapo. Sasa changamoto ikaja kwamba baadhi ya ndugu alikuja akathibitisha kijijini kwamba hili eneo ni lake, anaruhusiwa kuuza, ambaye ni kaka babake, nadhani kama baba yake. Lakini kijiji walijua, na yule kaka mkubwa mwenye ambaye alirithishwa eneo, yeye alishatoa na bango likaandikwa kwamba haparuhusiwi kuuza. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu baada ya kuona hii loophole walinunua maeneo haraka haraka, ambao kwa kifupi ni kwamba hata polisi niliongea nao jana kwenye system ya mazishi na nini, tutawaeleza wale wote ambao walinunua kinyemela, tutajaribu kuomba documents walizonazo watuletee sisi kama ndugu tuzipitie ili tuweze kuridhia. Lakini maeneo mengi, sio mengi sana, lakini baadhi ya maeneo huyu binti amecheza nayo kwa kipindi kifupi sana, tangu mwezi Januari mpaka at least karibuni hapa nasikia mwezi wa 10. Aliwahi hata kwenda kijijini akaomba hela, anamuuzia mtu eneo, anauza milioni 35, lakini mama yake yuko hospitali, anaomba aruhusiwe apewe milioni 10. Alafu hizo zilizobaki mamake atakuwa amerudi. Kwa hiyo kijiji wakamwambia kama kweli mamako unadhania tukupe muda gani? Akasema ndani ya wiki moja mama alipiwe hiyo bili hospitalini ili aweze kuletwa, na akija atasaini hiyo documents. Sasa cha ajabu ni kwamba kijiji walimpa hizo taarifa kwamba tutaruhusu upewe milioni 10 ili mama akombolewe, lakini hii iliyobaki na mwenye kununua eneo akaambia usitoe, mama akiwa hapa ndio mtaweza kumleta mama ofisini tumruhusu asign ndio umalizie. Lakini wakazunguka tena huyo binti na kakake ambaye ni sio kakake, mjomba, wakaenda kwa yule bwana wakazungumza uongo ujanja, wakachukua zile hela tena. Kwa hiyo watu hao tunadhani walipata haya maeneo isivyostahili. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kifamilia, tukasema tutalizungumza kesho, na ameshachaguliwa mtu ambaye atafuatilia hayo. Kwa hiyo baada ya mazishi, tukishamsitiri huyu binti, tutataka hao watu tuletee documents kwamba walinunuaje na nani alihusika, kwa sababu wahusika wapo lakini hawakushirikishwa. Ndugu, unajua ndugu wako mbali, sisi ambao tuko karibu tulihisi kwamba kweli kama mama yuko hospitali na tatizo ni hela, basi zitoke hizo hela, maana nadhani ilikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kasaidia hizo hela milioni 10. Kwa hiyo kijiji wakaruhusu hiyo milioni 10 ilipwe, alafu mama aje, then mama awe hapa, maana walisema kwamba mama ameruhusu eneo liuzwe. Basi tukaruhusu, kijiji wakaruhusu, lakini hela zimetoka, hela zimeisha, mama haonekani. Ndio mimi ikanipa wasiwasi zaidi.
Pengine we kama mwanafamilia ulitafuta mbinu ya kuwasiliana na mama ambaye alikuwa anadaiwa kwamba yuko hospitalini?
Ndio nimepiga simu zote, nimeenda mpaka Voda, nimeenda mpaka KCMC alikokuwa anafanya kazi, wakaniambia alishalipwa mafao yake na mama tunamtafuta, ili KCMC walikuwa wanataka wamrudishe kwenye ajira ya part time, lakini hawampati. Na mama baadaye tukaja kuambiwa kwamba mama naye alikuwa analalamika, akienda huko mitaani analalamika kwamba huyu binti yake amechukua mafao yake yote, amechukua password, amechukua mafao. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vikanichangia kunifanya mimi niwe na wasiwasi kwamba mimi lazima niende kwenye vyombo vya sheria, wana uwezo wa kufuatilia hili jambo. Kwa hiyo ndio nikaamua kufungua kesi na at least tumeweza kufanikiwa, tumempata huyu binti. Ya mwanzoni ndugu alianza kunilaumu, hata message nilitumiwa kwamba oh, mzee unamtesa huyu binti, labda huyu binti hahusiki. Nikamwambia mimi simtesi, isipokuwa mimi nateseka mimi kujua huyu Peti yuko wapi. Kwa hiyo hizi ni taratibu tu, kama hahusiki au hajui chochote si ataachiwa tu. Kwa hiyo nilipata changamoto, lakini mwisho wa siku wamenipongeza kwamba nimesaidia, nimekuwa chanzo cha kusaidia mama. Tumejua kwamba mama kweli kumbe alishauawa.
Kwa namna ambavyo umetuelezea, umesema kuna mtu ambaye umemtaja jina hapo kwamba anadai ndiye alimuua mama na kumzika.
Ndio.
Sasa ushiriki wa mtoto katika tukio hili, labda wameeleza Mtoto alishiriki kwa namna gani?
Hilo swala ndugu yangu liko polisi. Mimi sina utaalamu, mimi sio polisi. Kwa hiyo polisi wana taarifa zote. Lakini mimi nilivyojua baada ya kumkamata Omari, maana kushiriki kumpata Omari nilijua. Na nilijaribu kufinance Omari aletwe. Kwa hiyo baada ya Omari kuja, nadhani alitoa ushirikiano mzuri polisi, maana Omari aliletwa. Baada ya muda nikaambia kwamba kuna taarifa, yani taarifa ni nzuri, inaweza kutusaidia tukampata mama. Na Omari akakiri kwamba aje hapa awaoneshe mahali alipomzika yule mama. Na kweli walivyokuja wakachimba wakamkuta.
Kwani kwa kipindi chote binti alikuwa hajui kama mama yake amezikwa?
Sasa hilo mimi siwezi kujua. Ni binti ndio anajua, mimi siwezi kujua. Maana kama alikuwa anajua, kwa nini alinificha hata mimi? Nilimfuata polisi akiwa amekamatwa. Nikamwambia Wendy, nipe ushirikiano uniambie tatizo ni nini, mama yuko wapi? Akaniambia anko, mama alikuwa anatibiwa, kwa hiyo kuna mganga alimchukua, kwa hiyo mimi sijui yuko wapi. Nikamwambia okay, kama hujui basi at least polisi watatusaidia tujue. Na kweli walitusaidia na tumejua.
Labda binti alikuwa anaishi maisha aina gani kwa kipindi chote ambacho mama hakuwepo katika eneo hili?
Ni changamoto kwa sababu cha ajabu, yani alizidi kupungua au kuwa na kama msongo wa mawazo siku zilivyozidi kwenda. Maana nasikia hata watu waliokuwa wanakuja wanasema alikuwa anakula maparachichi, anakula maembe, hana hela, na ni mtu ambaye amecheza, ameuza maeneo. Si unaona haya maeneo yote yote haya ameuza. Sasa nikawa nashangaa kwamba ameuza maeneo yote alafu hana hela, anateseka, anavaa nguo za mamake, alikuwa na Subaru ameuza. Kwa hiyo kidogo na mimi nikawa nikasema anyway, hizi hela amezifanyia nini? Tukahisi labda, unajua mwanadamu huwezi kujua, tukahisi labda kuna mali ameziweka au nini. Kwa hiyo ndio zikafuata hizo mambo taratibu za polisi. Binti namfahamu, amesoma kiasi, alikuwa anafanya kazi zenye heshima, ni mdada mwenye shughuli zake. Sasa sijui aliingia kwenye ishu gani akaweza kufanya mambo mengi kiasi hichi. Sisi wenyewe tunajiuliza. Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku polisi wanaweza wakajua kwamba nini kilimpata. Maana kuna watu wanahisi kwamba ni mambo ya uganga, uchawi. Sasa hayo mambo mimi siwezi kujua kabisa. Mimi nimefanya nilichofanya na nimehakikisha, nimefurahi kwamba dadangu amepatikana. Tunajaribu tumsitiri. Hayo mambo mengine huyu binti tutajaribu kupata msaada zaidi kutoka kwa polisi.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.